بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21, tarehe 20 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na bab ذم الغيبة والنميمة والسخرية. Na tulibakisha hadithi moja inayozungumzia tabia mbaya ya alghiba, kusengenya. قال حفظه الله عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما عرج بي مررت بقوم لهم أظفار من نحاس يخمشون وجوههم وصدورهم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alipopelekwa katika safari ya Al-Isra al-Mi'raj, Al-Isra kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, wal-Mi'raj kutoka Baitul Maqdis ila samai sabi'a. Alipopanda juu katika safari yake hii, akapita akakuta watu wana kucha za shaba, adfaru min nuhas, yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, wakwaruza kujikatakata nyuso zao na vifua vyao, kama mtu yuwawashwa na sehemu akajikwangura, kujikuna. Hawa watu walikuwa wakijitoa nyuso zao wakijikwangura hivi na vifua vyao. Faqultu man haula ya Jibril, hii mandhari ya kutisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, nani wale? Qala haula alladhina yakuluna luhuma an-nas wa yaqa'una fi a'radihim, ya wale ni wale wanaokula nyama za watu. Na kula nyama za watu hapa ni kuwasengenya. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Hawa ni wasengenyaji wanaoingilia heshima za watu na irdhi za watu, wakawataja watu kwa ubaya na kuwasengenya. Rawahu Abu Daud. Qala Sheikh hafidhahu Allah, ay anna aljazaa min jinsi al-amal, malipo ni kulingana na matendo ya yule mtu. Falamma kana bighibatihi wa wuqu'ihi fi al-a'rad mithl alladhi ya'kulu luhumahum, kwa kuwa huyu bwana katika kuwasengenya wenzake na kuzingilia heshima za watu kwa ubaya ni mfano wa mtu anayekula nyama zao wale watu. Sarat uqubatuhu bi an yumazziqa jildahu wa lahmahu binafsihi bitilka al-adfar min an-nuhas, ikawa jaza yake yeye na adhabu yake ni kujikatakata ngozi yake na nyama zake kwa binafsi yake mwenyewe kwa yale makucha ya shaba, ajikuna, jikatakata. Na hii ndio hadithi ya mwisho inayofungamana na alghiba. Kisha hapa akaanza kuzungumzia an-namima. Qala wa amma an-nammamu, sasa huyu mbea, An-nammam. Fa innahu yu'addu afatun min al-afati, umbea wahesabika kuwa fa innahu yu'addu afatan min al-afat, ni maradhi na maafa katika maafa ya mujtamaa, wa dararan adhiman ala almujtamaat, na ni madhara makubwa katika mujtamaa. ولهذا نهى الله سبحانه وتعالى عباده عن طاعة النمامين وقبول أقوالهم. Kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza sisi kuwatii wambea, kuwasikiliza wale wambea. Tusiwasikilize wale wambea wala tusiwatii wambea. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Kwa nini? Li'idhami sharrihim wa shiddati ifsadihim, kwa sababu shari yao ni kubwa mno na uharibifu wanaosababisha katika mujtamaa ni mkubwa sana. Maal asaf, ndio watu ambao wameenea sana katika mujtamaa. Wambea ni wengi tu, wako wengi sana, na ndio maana tuona ule uharibifu unaotokea katika mujtamaa. Qala Allah Ta'ala: wala tuti' kulla halafin mahin, wala usimtii kila mwingi wa kuapa wa kudharauliwa, mtu mtwevu ambaye haki yake ni kudharauliwa. Tena hammazim masha'im binamim, msengenyaji aendaye akitia fitina, mbea. Na mbea huwa ni msengenyaji, amekusanya vitu viwili, asengenya na umbea juu. Chukua habari za huku akizipeleka kule ili kufitinisha baina ya watu wawili, kisha achukue za kule azipeleke kule kwingine, agonganishe baina ya watu. Huyo aitwa mbea. Fannamamu la yuta'u wala yuqbalu qawluhu wa in aqsama ala qawlihi bil ayman al mughalladha. Mbea hatiiwi wala haikubaliwi kauli yake hata akiapa viapo vizito, wallahi wa billahi wa tallahi, mbea ni mbea tu. Jaza yake kwa ule umbea wake hatiiwi wala hasikilizwi, hata akiapa aachwa vile vile. Na kuna watu ni tabia yao, na hawa watu wachukiza kwa kweli katika mujtamaa, na mtaona kuwa hata watu huwachukia watu wao. Mtu akishajulikana kuwa fulani ana tabia ya umbea, watu wote wamchukia. Aweza kuja mahali watu wazungumza toka nyama kimya, huyu bwana aweza kuchukua maneno hapa akapeleka kule, akasema hivi huko, akafanya hivi. Na hawa wako mpaka hata baina tulab alilm, na fitna nyingi zinazotokea katika baina ya tulab alilm, hata baina ya mashaikh. Ukiangalia utakuta kuna wambea ambao huchukua habari huko mpaka wakaharibu uhusiano wa watu. Wa wengi kweli, wako wengi sana, waitwa wambea. Wapenda hizi tabia za umbea, kuchukua huku maneno kisha wapeleke huku, achukue huku apeleke kule. Sasa ukimwona mtu apenda chukuchuku hivi maneno maneno, ninachukua huku akipeleka huku, achukua huku akipeleka huku, mchunge sana, mchunge sana, sababu athari yake ni mbaya sana. Sallallahu alaihi wasallam. Wa min at-ta'amul al-jamil ma'a man yanumma birad namimatihi wa adami qabuliha, katika muamala mzuri na huyu mbea na ule umbea wake ule aregeshwe na ule umbea wake usikubaliwe. Akikujilia wewe mbea, kwambia bwana, wajua fulani bwana asema wewe hivi na hivi na hivi, puze, Achana naye, si ukubali ule umbea. Wamjua huyu tabia yake ni umbea, na tena wajua yule rafiki yake pengine achukua maneno akuletea wewe, kisha yeye atoka kwako na yeye arudi kwake tena, ujue na yako pia atayachukua atayapeleka kule. Ndio tabia yao wambea wako namna hiyo. Qala ومن التعامل الجميل مع من ينم برد نميمته وعدم قبولها ذلك الموقف العظيم الذي يروى عن أمير المؤمنين عمر بن عبد العزيز رحمه الله. Tizama hii mawqif adhimu iliyopokelewa kutoka kwa Amir al-Mu'minin Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullah ta'ala. أن رجلا دخل عليه فذكر آخر بشيء من الكلام. Bwana mmoja aliingia kwake akamzungumza mtu mwingine vibaya, yani ankuja kuleta umbea, akamzungumza mwenzake kwa ubaya, maneno hivi akatoa. Faqala Umar in shi'ta nadharna fi amrika, ikiwa wataka tutalitizama jambo lako wewe. Fa in kunta kadhiban, ikiwa wewe ni muongo, fa anta min ahli hadhihi al-aya in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ikiwa wewe ni muongo basi wewe ni katika wanaoingia katika hii aya in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, tutachunguza mambo yako, sababu mbea ni fasiq mahma kana. Wa in kunta sadiqan fa anta min ahli hadhihi al-aya, na ikiwa wewe ni mkweli basi wewe ingia katika hii aya hammazim masha'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim. Kwa utaingia wewe kuwa ni msengenyaji ambaye atia fitna na kueneza umbea, tena mwenye kuzuia kheri, dhalimu, mwingi wa madhambi. Wa in shi'ta afauna anka, ama ukitaka tutakusamehe basi ili jambo liishie hapa, usiendelee. Qala al'afu ya amira almu'minin wala a'udu ila dhalika abadan, naomba nisamehe bwana, sirudii tena, sirudii tena. Kwa hivi ndivyo wanavyofanywa mbea, arudishwa na habari zake. Wa fi namami shabahun kabirun bisahiri, na huyu mbea huyu amefanana sana, amefanana pakubwa sana na mchawi. Kwa nini? Kwa sababu yapiga ndonga ameyasoma tamtama. La la, wadhālika lianna amalahu yuhaqqiqu min an-nata'ij al-mudirrati bil-mujtama'ati ma la yuhaqqiquhu 'amalu as-sahir, kwa sababu huyu mbea huyu aweza kuhakiki na kufikia kwa kazi yake anayoifanya katika natija iliyo na madhara makubwa zaidi kwa mujtama, kiasi ambacho hawezi kufikia mchawi. Mchawi ni muovu, aweza kumdhuru mtu mmoja akawa ni sababu ya yule mtu mmoja kudhurika, lakini mbea aweza kupiganisha baina ya kaumu mbili kwa umbea wake, wakafa wengi kweli pale pale kwa sababu yake, na akasababisha chuki baina ya watu, akawa yeye ndio sababu. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala inna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam qala ala unabbiukum mal 'adhu, je nisiwajulisheni ni nini uchawi? Al-'adhu as-sihr wal-'adhihu as-sahir, mchawi. وإنما سميت النميمة سحرا وإن لم يكن عمل النمام مطابقا لعمل الساحر. Imeitwa yule mbea yule ameitwa kazi yake ni kama ya uchawi, pamoja na kuwa hafanyi yale mambo ya kishirikina anayofanya mchawi. Yeye hafanyi, si mushrik, lakini kazi yake ikaitwa ni kama kazi ya mchawi. Kwa nini? Lianna ma yuaddi ilayhi amalu an-nammam min ifsadin wa iqa'in lilfurqati wa nashrin lil'adawati mushabihun li'amali as-sahiri bal ashaddu. Asema sababu ile kazi ya mbea ule mwisho wake na kupeleka natija yake ile katika uharibifu, kuleta mfarakano baina ya watu, kueneza uadui baina ya watu, imefanana na kazi ya nani?
Ya mchawi. Yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Wachawi si ndo kazi yao kufarikisha baina wanaopendana? Sasa huyu pia afanya kazi kama hiyo. Hiya an-namimatu alqalatu baina an-nas. Mtume sallama akafananisha umbea, mfano wake ni kama uchawi, kwa sababu huu umbea huleta uadui baina ya watu, huleta yani maafa na mambo mingi sana kutoka maana huu umbea tu. Mtu aweza kuona kitu kidogo, maneno tu. Na nawaambieni kuna watu wapenda, wafurahie hili jambo, wafurahi kabisa, apenda yeye hawezi kuishi isipokuwa na umbea. Mambo mabaya sana. Qala Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami rahimahullah, yufsidu an-nammamu fi sa'atin ma la yufsidu as-sahiru fi shahrin. Mbea aweza kuleta uharibifu na ufisadi katika muda mfupi kiasi ambacho mchawi mwezi mzima hawezi kufanya. Yani ile furqa anavyoileta na uadui baina ya watu ni kiasi kikubwa mno, kiasi ambacho hata mchawi hawezi kufikia kazi yake. Mchawi afanye kazi mwezi mzima, labda ataroga watu watano wa sita, mwezi mzima hakupata customer. Huyu kila siku yatembea hivyo. Wasema mbea hazimi data. Hazimi, iko on 24/7, asubiri tu habari zikiingia tu atuma huko tu, huko tu. Afurahi kabisa kila akipata habari za watu yeye atuma. Usikia? Usikia nini? Wapata faida gani wewe? Fanya hivyo. Alafu pia mbea hana likizo. Usifikirie watu wote wana likizo zao. Na likizo kufanya kazi yeye kuna muda afanya apata likizo. Mbea hana likizo, yeye yuenda tu. Kila siku yuko kazini. Kila siku yuko kazini. Fahuwa afatun khatiratun. Kwa huu mbea huu ni maradhi ya hatari sana. ولهذا اتفق العلماء رحمهم الله على أن النميمة كبيرة من كبائر الذنوب. Hawakuhtalifiana wanaovyuoni kuwa umbea ni katika madhambi makubwa, wa adhimatun min adhaimi al-atham wa sahibuha min shirari al-khalqi, ni katika madhambi makubwa, na huyu mbea huyu ni katika watu waovu sana, ni miongoni mwa watu waovu. Afananishwa kwa kazi yake na nani? Na wachawi. Huyu mbea afananishwa kazi yake na wachawi. Na mitaani wajulikana yule mbea huyo aje. Jamaa wakimuona tu yule pale mbea yule muovu sana. Subhanallah. Yani hana raha yeye mpaka aone watu wateta, watu wachukiana, ndo shughuli zake. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.